Rais Uhuru Kenyatta ameongoza hafla ya kumpa heshima za mwisho mwenda zake Rais wa tatu Mwai Kibaki katika misa ya wafu iliyofanyika katika uga wa Nyayo. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamemtaja mwenda zake Rais Kibaki kama kiongozi mwenye taadhima kuu tangu enzi za Rais mwanzilishi Mzee Jomo Kenyatta.
Whereas President Kibaki has rested and a remarkable life ended, his service to our country will not rest until the last mile of his bold vision for our country, Kenya, is complete.
President Mwai Kibaki and his history is the history of our country. He was part of the architects of our independence. He was part of the first government and made a huge contribution. He was vice president to our second president.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amesimulia jinsi weledi wa Kibaki katika elimu ulivyomuingiza katika uongozi wa nchi.
Jaramogi went to Kampala as a guest of President Milton Obote. I found Obote was campaigning with a very beautiful manifesto. I asked him, who prepared this manifesto for you? Obote said, there are some young men here in Makerere who are very good. Their leader is a secular Kenyan. Then Jaramogi said, I want to see him. He brought Mwai Kibaki. When he brought Mwai Kibaki, Jaramogi told him, I want you to do the same manifesto like this for KANU.
Raila aliendelea kueleza jinsi vurugu vya mwaka wa 2007 vilivyositishwa kufuatia mwafaka uliopatikana baada ya mazungumzo yaliyochukua muda baada ya uchaguzi mkuu.
The stocks had collapsed at Serena. Kofi Annan invited me and Kibaki for a meeting. We sat in the office of the president, President Kikwete, President Mkapa, Graça Machel, Kofi Annan. We talked and talked. In the end, I said, I'm ready to come down to this point. This is the minimum. And Kibaki then agreed. So when we agreed, we shook hands. After shaking hands, the other people now wanted to come into the room to try to persuade him not to agree. He told them, tumemaliza kila kitu. Sasa hakuna kitu tena, tunakwenda kuongea na dunia sasa.
His Excellency Honorable William Samoei Ruto.
Naibu Rais William Ruto kwa upande wake amekariri kuwa kiongozi ajaye baada ya uchaguzi mkuu ujao ni sharti awe na mwito kama wa Rais Kibaki iwapo historia yake itaandikwa kama ya Rais Kibaki.
I also can see his shadow and influence in what is going to become of the fifth president of Kenya, because I see the conversation around the economy, which President Mwai Kibaki was its architect, influencing the coming election. And therefore, when the history of Kenya is written, Mwai Kibaki will not fit into paragraphs. I don't think he can fit into chapters. We might need a separate book for Mwai Kibaki.
Kwa upande wake, Rais Uhuru Kenyatta amesema Rais Kibaki amekamilisha maisha yake vyema bila majuto.
Allow me to celebrate the man lying before us using three frames: Kibaki the man, Kibaki the leader, and Kibaki the visionary. And if a man is not measured by what he started, But by what he finished, then the record must reflect that the Honorable Mwai Kibaki finished very strong.
Ni semi za kumpa buriani ya mwisho rais wa tatu wa Kenya ambazo zimetolewa na viongozi waliomuenzi.